Tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear or favor.
The war is on. Edwin Sifuna, the Secretary General of ODM, officially launches a missile. He will not be the Secretary General of Oburu Odinga, who is a mediocre. But the question is, is this about the Nairobi politics or just the civil war continuous wrangles in ODM? The leadership now today, Sifuna held a meeting at Fungamano, a parallel meeting. Same time Oburu Odinga was holding a meeting at Jamhuri grounds with the two different factions of ODM. But the question is, who will merge victor? Oburu Odinga with the structures of the party, but Edwin Sifuna with the actual ODM supporters and the Gen Zs rallying behind him. Sifuna clearly rejects the legitimacy of Oburu Odinga and his party leadership status.
Nimewasikia. Nimewasikia vile mnasema. Na mjue Sifuna sio muoga. Sifuna sio muoga. Kazi yoyote ambayo mtanituma kufanya kwa ajili ya taifa la Kenya, hiyo kazi ndio Sifuna atafanya. Nataka niwaambie, nafasi zote za uongozi Kenya hii zinapeanwa na nyinyi wananchi. Leo nikinyang'anywa nafasi yoyote, mimi naamini kama ile miaka ambayo wanaimba ililiwa na nzige, mtanirudishia yote 2027. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kukaa mahali akifikiria ati Sifuna anakufa kwa sababu ya kukua katika nafasi yoyote ya uongozi. Nafasi zote za uongozi, iwe ndani ya chama cha ODM ama ndani ya taifa la Kenya, zinapeanwa na wananchi wa Kenya. Sifuna was not born to be the SG of ODM forever. Mnanielewa? Nimesema na nataka nirudie, sio lazima Sifuna awe katibu mkuu wa chama cha ODM. Ndani ya chama kuna vijana wengi ambao wanaweza kufanya hii kazi, lakini ukitaka kureplace Sifuna kama katibu mkuu wa chama, wewe fuata katiba ya chama, itisha NDC ile Karoli amesema, ambayo kila mtu anaenda kwa debe, walete candidate wao, alafu wakutane na mimi, si ndio? Tunataka hii watu wa Linda Mwananchi, tutakuwa na lineup yetu kuanzia kwa party leader. Tuna party leader ama hatuna? Mnamjua hamumjui? Tunataka nafasi ya mwenyekiti wa chama cha ODM. Pia watu wa Linda Mwananchi, tuko na candidate wetu wa chairperson wa chama cha ODM. Tupatane na hawa wakora ambao wamechukua pesa ya William Ruto kuuza chama cha Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuone ni nani atashinda. Hii ukora ambayo wanafanya Ngong ya kupeana nafasi kupitia mlango wa nyuma, hakuna mwanachama wa ODM ambaye anatambua ile vitu imefanyika kule Ngong. Mimi Sifuna, nataka niwaambie hapa Ufungamano leo. It has been the honor of my life. The honor of my life to be the SG of probably the greatest politician this country will ever see, Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa nataka mniangalie vizuri. Mnaniona? Mnaniona vizuri? Yaani mnataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8 vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity. Me. Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Leo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima, I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear or favor. Jambo la mwisho, mkiamua leo, unajua niliwaambia nyinyi, wanasema kwamba mnatuchocha.
Wanasema mnatuchocha, wanasema hamna kura, wanasema hamjajiandikisha, wanasema nyinyi ni moto ya gazeti. Moto iwake isiwake, tutakuwa pamoja Mombasa, tutakuwa pamoja Mombasa. Nataka niseme leo, iwapo mtakuwa nyuma yetu jinsi ambavyo mmetuambia leo, mimi Sifuna hakuna siku nitawageuka, hakuna siku nitatoroka. Kazi ambayo iko mbele yetu tunaijua, tuko tayari kwa ajili ya kukomboa taifa letu la Kenya. Hakuna mtu muoga hapa katika hii timu ya Linda Mwananchi. Nataka sote tuseme kwa sauti moja wasikie, 2027 tunapeleka mtu nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Hakuna kitu yoyote ambaye tuko nayo in common na Mheshimiwa William Ruto. Sisi wana ODM ambao tunaamini baba, tunamwambia Ruto, wewe maliza uende nyumbani. 2027 tunachagua serikali ambayo inaamini maadili ya kisheria na ya kikatiba ambayo iko pale.
Interesting faction here now. Civil wars in ODM have just begun. And how did they begin? With Oburu Odinga ousting Edwin Sifuna as the Secretary General of one of the most powerful political parties, serving who? None other than Kenya's most biggest politician, Raila Amolo Odinga. And Sifuna has declared war. It's official. 2027, William Ruto must go home. The rebellious faction of ODM is not about ready to support anything that comes from Oburu Odinga or William Ruto and its UDA blackmail. Is William Ruto slowly eliminating ODM in the strongholds of Raila Amolo Odinga? If they don't want ODM to run in Nairobi, Western, the coastal region, instead, they should be running under UDA as a ticket. But why the political blackmail? What is Oburu Odinga actually doing? Is he sleeping or just daft or playing the games of chess, the dirty games of politics, killing the legacy of Raila Odinga? But will the Gen Z sleep? The Tuko Kadi narrative is actually taking over slowly, giving William Ruto sleepless nights. With Sifuna taking his stand, he will not serve the mediocrity of Oburu Odinga. But why is Oburu being a puppet? Why does he allow Ruto to actually use him? I will say this, the only intelligent politician we had was none other than Raila Amolo Odinga, and he knew clearly how to play chess, but not gambling with his political party ODM like Oburu Odinga is doing. The state project it is called. But what is Oburu Odinga doing in real sense? Destroying ODM because of the position of Prime Minister, with Wanga yearning for the deputy president slot. But can a divided party really yield the continuous wars in ODM? The wrangles, the discredibility of party leadership of Oburu Odinga being controlled like a puppet by William Ruto, the traitor Wanga, Junet Mohamed, Simba Arati, Joho, Ali Abdul Swamad. But how long will these wrangles go? Who will actually have a say in ODM? Will it be Edwin Sifuna, faction of rebellious ODM, or will it be the state-controlled puppet Oburu Odinga, the Tuko Kadi narrative? Will the Gen Zs wake up to support the narrative of Edwin Sifuna? Stay tuned to Royal News for more news updates on the continuous wrangles, the civil wars of ODM, the eruption of Edwin Sifuna on Royal News, the channel where you get all your trending bulletins. If it's your first time to listen in, press your subscribe button and ring your notification bell so that you can be first to receive the news bulletins once we upload them. Until then, JD Ishmaels.